Yo! Leo ni THROWBACK Thursday, as you all know. The good thing about this channel ni we don't react to the recent songs zenye kila mtu anakimbilia kureact. We react to any songs, be it ni underground artist, be it mse hatujui, be it yani nani, be it ngoma imechezwa 5 years ago. That's why umekuwa ukiona nikireact kwa Wakadinali sana sana. So leo manze nilikuwa napitia TikTok manze nikacheki msee fulani alikuwa anaulizwa maswali, alikuulizwa Tipsy G, kati ya Tipsy G sijui na nani na Munga nani mkali, yani ilikuwa comparison between wase two artists. Msee fulani akaulizwa kati ya Nonini na Tipsy G, kwanza akasema Nonini ni nani? Hey, hey, itabidi jo leo tume as a Thursday being a throwback Thursday, leo tuko na Nonini, ngoma fulani ya Nonini jo, nataka hapa tu react, inaitwa start recording, inaitwa Nibebe. Na hasa ads siku hizi nao YouTube inacheza ads kibao, mpaka YouTube inatuletea ni podcast ad as an ad manze. Soko hey, tulieni. So welcome back to ETD Reacts. Tuna react kwa Nibebe Nyota Ndogo featuring Nonini. Manze Nonini ulienda wapi? Mkiwa na kina Red Sanjo tunawatafuta, niliuliza sanii walienda wapi bana? Meja ndo na rap kwani jo. So hii inaitwa ngoma inaitwa Nibebe Nyota Ndogo featuring Nonini. Nataka msikie hii ngoma vile ni hatari. Let's start.
Yeah, unaona hiyo eh?
Sikieni beat kwanza.
Ngoma kali hufanya nakumbusha Kenya vile Kiswahili ni kitamu, au sio? Eh? Nyota nyota ndogo
Sikia Urodem, sikia Urodem vile anakaa jo. Hey. Hey, kuna wengine wenye wako wamezaliwa jo.
oh.
Nakupenda sana sitoficha, kama kukupenda ni makosa, sitaki kuwa sawa duniani, kwani nakupenda sio siri.
Hey.
Wengi wakiyaona kwa macho, machozi yatoka kila siku, sitochoka mimi kukupenda, watakaosema na waseme, wengi wakiyaona kwa macho, machozi yatoka kila siku, sitochoka mimi kukupenda, watakaosema na waseme, wamezembe.
Hey, Nyota Ndogo ulienda wapi jo? Hii ngoma ya mapenzi. Hey. Wanaosema waseme watameza wembe. Lakini nakuanga na swali moja jo. During kwa relationship, let's say for example uko na msee unajua ni best yako sana na unamwambia hii relationship yako ni toxic. Lakini ukimwambia hivyo haoni. Kama ni dem akiona ni kama anatumiwa vibaya, chali mwingine ama dem mwingine best yake amwambie na si unatumiwanga vibaya, kweli huoni? Yenyewe macho mapenzi na love is blind. Love is really really blind. Unaambiwanga hivyo mpaka until inafika to a point where inakuwa very toxic mpaka inabidi utoke, alafu unaanza kulaumu best yako ukimwambia mbona huku niambia hii relationship na ni mbaya na alikuambia. Love yenyewe is blind yo.
Nibebe nami nikuonyeshe penzi na kukupa ili usiende.
TBT.
Nibebe nami nikuonyeshe penzi na kukupa ili usiende.
Hey, Nyota Ndogo ni hatari.
Nibebe nami nikuonyeshe penzi na kukupa ili usiende.
Hey, sikia vocals zote manze. Msee sampoli, msee producer mmoja sampoli manze.
Nibebe nami nikuonyeshe penzi na kukupa ili usiende.
Akiwa kwa hiyo sauti. Hey. Hey. Hey, na mavideo zilikuwa low budget. Yenyewe ni kitambo jo. Ah, ah.
Sitakunyima, daima nitakuwa wa furaha.
Hey, hey.
Nipe tafadhali
Hey, udema anatoa nyoka pangoni na hiyo sauti jo.
nikuonjeshe, we hautataka
Hey, lakini cheki cheki hiyo fashion manze. Hey, hiyo fashion jo ilikuwa ya mambatla. Ilikuwa ya mambatla na hiyo sasa ndo kila mtu ameona ndo fashion. Oh, how long was this video? 11 years ago manze. Hey.
kubanduka. Penzi langu nikikuonjesha, kama sio wewe nani tena?
Majins zingine ni kazi zilikuwa zimetokea. Cheki.
Hakuna kama wewe maishani, we hautataka kubanduka.
Hey.
Penzi langu nikikuonjesha, kama sio wewe nani tena? Hakuna kama wewe maishani,
Nonini haingii nini?
ni wewe wangu.
Ati nibebe. Wewe ni sign manze, umesikia hiyo sauti jo?
Na kukupa ili usiende.
Hey.
Nibebe
No nini kuonyeshe.
Ndo hiyo Nonini.
Yeah.
Wacha tu dissect sasa bars.
ili usiende.
Usiende. Siendi, siendi.
Nibebe
Nonini mgenge mtrue.
Yeah.
na kukupa ili usiende.
Yeah. Siendi, siendi, siendi.
Nibebe
No nini kuonyeshe penzi. Aha.
na kukupa
Hey.
Yeah.
Throwback Thursday watu wangu.
Nilisikia manzi fulani wakisema jua kali ananyesha baada ya tesoteso.
Ati nilisikia mtu ati Jua Kali anafanya nini?
Nilisikia manzi fulani wakisema jua kali ananyesha baada ya tesoteso, mimi najua jota tisa. Pia nimejaribu kuchunguza mvua gani hiyo inawaka, nyota ndogo nikiangalia juu.
Oh, si Jua Kali the artist. Hey.
na kukupa ili
Nilikuwa nasikia na kangarada.
Nilisikia manzi fulani wakisema jua kali ananyesha baada ya tesoteso, mimi najua jota tisa. Pia nimejaribu kuchunguza mvua gani hiyo inawaka, nyota ndogo nikiangalia juu hewani nairushia kamba, nivutie hapa chini kwa mchanga iwe yako msichana.
Cheki Nonini manze vile alikuanga jo young and manze yenyewe ndo unajua life inakimbia. Years ina go, as years go by we are getting older. And for those people wenye seme ati oh, siku hizi by the way kuna kwanga na ufala fulani hapo inakwanga ati msee akisikia ako over 25 inakajua umenyuria. Msee Gen Z akisikia ama mtu yoyote akisikia uko over 25 you're done. Unaitwa sasa uncle. Juu sasa wewe ni kama umeenda kuenda. But just know hii ni journey, na hii journey everyone watapitia a phase. Kutakuwa na phase uko young, kutakuwa na phase ingine manze sasa mambo imeanza ku catch up. I don't really think age is really really a big deal. Na being that people wamejiwekea target zingine ziko high sana wakipimanisha na age, mi naona jo hiyo ni, I think that's why a lot of people anakonga wanaingia in depression juu msee anaona manze nimefika 30 ama nimefika 26 manze kuna best yangu jo asha buy gari, mimi manze hata bike baiskeli ya kuendea maziwa sina. So unasikianga comparison is the thief of joy manze. Wewe ishi maisha yako, you never know, kuna mtu mwingine inaiva mbele ya mtu mwingine. So and never feel envy and don't be envious towards other people. Just work on yourself and siku moja itajipa. Ni kama tu hii channel nimeanzisha, sijui kama itajipa, I don't know ile siku itajipa, na ujue inaweza kuwa nimeifanya for a very long time na kuna mtu mwingine atakama afanye the same concept kama mimi with only two videos I go viral. So you never know your time when it comes. So just relax and just do whatever you have to do manze. Anyway, mi si advisor.
Ya juu hewani nairushia kamba, nivutie hapa chini kwa mchanga iwe yako msichana. Sitaki usiku ati mapenzi unionjeshe, nipe yote tuandamane kwa balcony ndedhe, na usishtuke hata hapo nje tunaonekana na wasenge, sababu letafanya kikupa penzi langu bebe, itafanya wasenge wasichana washike wasichana waanze katika genge, mwili zetu wawili zipate joto vile zimeshikana, na mimi nakwambia tulia hapo ndani na mwaga pikana, saka niteremko huko chini weza jijazia kijana, hakuna mali naenda niko naye milele, nimekubeba mkononi jo balcony ongezeka kelele, unangwara mgongo kisema na mimi kimwaga maziwa.
Hey, unanigwara mgongo nikimwaga maziwa. Don't usijifanye mslick Jua Cali, I mean, Nonini.
Naenda niko naye milele, nimekubeba mkononi jo balcony ongezeka kelele, wanangwara mgongo kisema na mimi kimwaga maziwa yanyesha.
Na mimi nikimwaga maziwa. Ah, ah, oh, Nibebe.
Ah, ah, ah.
Nibebe nami nikuonyeshe penzi nakukupa nini, usiende.
Yeah, Jua Cali ati jua. Mbona anachanganyikiwa jo? Nonini, sorry jo.
Nibebe nami nikuonyeshe.
Eh, hatari jo, hatari jo. Hatari jo, umesikia jo? Hiyo ngoma Nibebe Nyota featuring Nonini jo. THROWBACK Thursday jo. Towards the next reaction watu wangu pia.